Tuelekee jijini Arusha. Ikiwa leo dunia inaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, shirika lisilo la kiserikali la PINGOS Forum kwa kushirikiana na MAIPAC wametoa warsha kwa wahariri wa vyombo vya habari vya hapa nchini na Afrika kwa ujumla, lengo likiwa ni kujengeana uwezo juu ya usalama wao pindi wanapotumia mitandao mbalimbali, yaani digital security. Akizungumza na Upendo TV jijini Arusha ambapo mafunzo hayo yamefanyika, mwezeshaji wa mafunzo Eli Chansa kutoka shirika la PINGOS Forum amesema kuwa mafunzo hayo ni ya muhimu sana kwa wahariri, kwani yatawaelekeza namna ya kulinda kazi zao.
Mtandao ni kitu kipana sana. Mtandao ni kama kichaka. Sasa tunazungumza uhuru wa habari na tunaadhimisha Arusha 2022 kitaifa, lakini je, tumejiwekaje tunapoingia mtandaoni, mambo gani tunakuwa tunafanya? Hili ndilo ambalo tumekuwa hapa tunakumbushana kwamba unapoingia mtandaoni kuna mambo ni lazima uzingatie, vinginevyo unaweza ukapotea. Kwamba watu watunze vifaa vyao, waweke password na simu isiwe tu ya kufunguliwa hivi hivi, kwa sababu unaweza ukakuta picha zako ambazo tu umepiga na familia yako na watoto wako, ukasikuta picha za watoto wako ziko mtandaoni. Mtu aseme tu mtoto kapotea, alafu uanze kushangaa imekuwaje, kumbe kwa sababu hukulinda vifaa vyako.
Nao baadhi ya wahariri wa vyombo vya habari wameeleza kuwa mafunzo hayo waliopatiwa yamewafumbua macho, kwani kuna mengi wamejifunza kwa ajili ya usalama wa kazi zao.
Pia mafunzo haya ya siku moja yametupa uelewa mpana juu ya kile kinachoendelea Ngorongoro, uhalisia wa kile kinachoendelea Ngorongoro kupitia taarifa na machapisho ya takwimu mbalimbali kuhusiana na eneo lile.
Kwa hiyo leo tumefundishwa zaidi umuhimu wa sisi kama waandishi wa habari ambao tunafanya kazi zetu kupitia mawimbi ya kidigitali au internet, tuweze kuchukua tahadhari na tuweze kujua kwamba njia gani zinaweza zikatufanya tuwe salama, hasa kwa kutumia vifaa vyetu ambavyo ni kompyuta, simu na vinginevyo vya kielektroniki.
Mafunzo hayo yamefanyika kwa siku 3 na kuwakusanya wahariri kutoka nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tukiwa bado tumesalia jijini Arusha.